إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة، sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala. Hichi kitabu kikamilifu chake kinaitwa kitabu kimeunganisha tu sherehe ya kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, shurutu salatu wa arkaniha wa wajibatiha, sharti za sala ni kitabu, lakini kilichofuatia ni hichi sharhu kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na bado katika salatul jamaa, na tunaangalia leo katika kauli yake Sheikh aliposema wa sunnatu, na kilichokuwa sunna, wuqufu almamumin, kusimama maamuma, khalfa al-imam, nyuma ya imamu. Nayo hiyo ni hadithi Jabir, ni hadithi kwa sababu ya hadithi aliyosimulia Jabir. Wa Jabir lamma waqafa an yaminihi wa yasarihi akhadha biaidihima. Na Jabir anasema alama aliposimama nyuma yake, walisimama wawili, Jabir na mwingine, watu wawili walisimama, maana yake alisimama mmoja upande wa kulia na mmoja upande wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akhadha biaidihima biyaminihi wa yasarihi, akamchukua yule kwa upande wa kulia na upande wa kushoto. Akhadha biaidihima, akawakamata mikono yao miwili. Faqamahuma khalfahu, akawasimamisha nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Wa amma salatu Ibn Mas'udi, ama sala Ibn Mas'udi bialqama, kwa kumsawisha huyo Alqama, wal Aswad, na Aswad, wa huwa bainahuma, na yeye akiwa kati yao wawili, yani mmoja upande huu mmoja upande huu. Fa ajaba Ibn Sirin, basi amejibu Ibn Sirin anna almakana kana dhayiqan, kwamba sehemu ilikuwa ni sehemu ya dhiki, ndio maana wakawa wakasimama upande huu na upande huu, hawakuweza kusimama nyuma. Kajibu hivyo. Kwa hiyo sunna kwa maamuma kusimama nyuma ya imamu kama alivyowasalisha Mtume swalla sallam kina Jabir na wengine, akawakamata, walisimama mmoja asimama upande wa kulia, mmoja wa kushoto. Mtume swalla sallam akakamata mikono yao akawarejesha nyuma yake, kuonyesha kwamba wanatakiwa maamuma wasimame nyuma. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema idha kana al-ma'mumun, watapokuwa hawa maamuma ithnain, wawili, fa akthara, na zaidi ya wawili, waqafu saffan waraa al-imam, watasimama katika safu iliyokuwa nyuma ya imamu. Nayo ni hadithi Anas, kwa hadithi ambayo kaisimulia Anas fi safihi, katika safu yake Anas alipopanga, huwa wa yatimu, yeye na yatima, khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walisimama nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 380, wa Muslim, na Imam Muslim katika rakamu 1499. Wa hadithu, na hadithi ambayo salatuhu sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi, swala yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasalisha masahaba wake, wahum sufufu waraahu, na wao walikuwa wamepanga safu nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zote zinajulisha kwamba sunna kusimama maamuma ni nyuma ya imamu. Pia wa hadithu salatuhu sallallahu alaihi wasallam bi Jabir, Bijabiri wa Jabir, walikuwa Jabiri wawili hapa. Swala yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumsalisha Jabir na Jabir, akhrajahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim fi akhiri sahihihi, katika mwisho wa sahihi Muslim kule rakamu 7516. An Jabir radhiyallahu anhu, kutoka Jabir radhiyallahu anhu, fi hadithi tawil, katika hadithi yake refu tu, lakini ndio yapo maelezo hayo. Anasema idha kana almakani dhiqan, ikiwa sehemu ina dhiki, la yattasi'u li safi al-imam wa safi al-ma'mumin, haiwezi kuenea safu ya imamu na safu ya maamuma. Maana akisimama imamu hapa, nyuma yake hakuna sehemu ya kusimama safu ya maamuma. Waqafa al-ma'mumun, basi watasimama maamuma an al-imam, an yamini al-imam wa yasarihi, upande wa kulia wa imamu na upande wa kushoto, au an yaminihi faqat, au atasimama kuliani kwake basi. Wala yuqafu an yasarihi ma khuluwu yaminihi, wala haitaki kusimama upande wa kushoto ikiwa pamoja na kuwepo uwazi katika upande wa kulia, kuna uwazi wa kuweza kuingia mtu akaja kukaa kushoto, haitakiwi hivyo. Pia na kauli yake aliposema shekhe, wa in kana al-ma'mum wahida, ikiwa maamuma ni mmoja, waqafa an yamini, atasimama upande wa kulia. Wa in kana, yani atasimama upande wa kulia ule imamu. Wa in kana, na ikiwa waqafa an yasari, kasimama kushotoni kwake, hadarahu an yaminihi, basi atamrudisha yeye, atamleta upande wa kulia. Wala tubtilu tahrimatuhu, wala haitobatilika ile kuharimia kwa swala, maana kishaingia katika sala pale, haitobatilika kusema kwamba akashatoka katika sala kwa kufanya hivyo. Anasema tena Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema mawqifu al-ma'mum idha kana wahida, kisimamo cha maamuma anapokuwa peke yake, yakunu an yamini al-imamu, anakuwa upande wa kulia wa imamu, la an yasarihi, sio upande wa kushoto. Yadullu lidhalika, inajulisha hayo salatu Abdullah ibn Abbas, swala ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-layli, wakati usiku, fi baitin khalatihi, katika nyumba ya khalo yake Maimuna. Haithu jaa ba'da ma dakhala nabii sallallahu alaihi wasallam fi salati, kiasi kwamba alikuja Abdullah ibn Abbas baada ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala, wasafa an yasarihi, na akakaa upande wa kushoto, kapanga safu upande wa kushoto. Fadarahu nabii sallallahu alaihi wasallam, akamrudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam waraahu, nyuma yake huko akamkamata, ila ansaffa an yaminihi, mpaka akamweka safu upande wa kulia. Yani Abdullah ibn Abbas alikuja akasimama upande wa kushoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkamata kwa mkono wake akamrudisha mpaka akamleta upande wa kulia huko. Kwa hiyo inajulisha moja kwa moja kwamba mtu akiwa peke yake pamoja na imamu anatakiwa asimame upande wa kulia, anatakiwa kushoto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo fadarahu, akamvuta Nabii sallallahu alaihi wasallam min warai, nyuma yake, ila ansaffa an yaminihi, mpaka akaweka safu upande wake wa kulia. Wastamarra fi salatihi ma'ahu, na akaendelea katika swala yake pamoja na yeye. Walam yastanif takbira al-ihram, na hakuanza tena takbira al-ihram kwa kitendo kile alichokifanya pale. Kama ingekuwa hivyo ingebidi kwamba wewe ukimrejesha basi swala yako itabatilika, uanze tena ile takbira al-ihram. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 117, wa Muslim na Muslim katika rakamu 720 na 63. Pia anasema yadullu lahu aidan, na inajulisha jambo hilo vile vile kaulu Jabir radhiyallahu anhu, kauli ya Jabir Allah muiradhi, fi hadithihi tawil, katika hadithi yake refu anasema thumma ji'tu hatta qumtu an yasari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kisha nilikuja mimi mpaka nikasimama, nikaja nikasimama upande wa kushoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha biyadi, basi akauchukua mkono wangu, fa adarani, akanizungusha mimi, hatta aqamani, mpaka akanisimamisha, an yaminihi, upande wake wa kulia, kanitoa upande wa kushoto. Kwa hiyo kwa hadithi hizi imam maamuma akiwa mmoja peke yake, basi atatakiwa asimame upande wake wa kulia imam.
Hatakiwi asimame upande wa kushoto wala nyuma yake, isipokuwa mkishakuwa wawili basi mnatakiwa msimame nyuma tena. Inshallah darasa yetu itaishia hapa leo biidhnillah tabaraka taala. Tutakuja kuendelea kesho katika kauli yake aliposema, wa in amna rajula mra'atan waqafa ar-rajulu an yaminihi. Hii tutakuja kuisoma kesho insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.